UDA, UDA ha! Wamama eh? Wamama ha! Wazee he? Wazee ha! Vijana mpo? Hebu tuwasikie kama mpo. Vijana eh? Vijana ha! Harambee! Hapana, mnasema Nyayo vipi bwana? Nikisema harambee unanipatia UDA. Nikikuambia UDA unasema nini? Kazi ni kazi, si ndio? Haya, tujaribu tena. Harambee! Harambee! UDA! Bas, na 10 bila breki, si ndio? Basi ningependa kushukuru sana fursa hii ya kuwa mahali hapa na wana UDA wenzangu. Najua mmekuwa mkisikia Profesa Mbondenyi, Profesa Mbondenyi, mimi ndio Profesa Mbondenyi. Na kwa neema ya Mungu nafanya kazi kwa ofisi ya naibu wa rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki, na mimi ndio nashughulikia masuala ya zile tume zote za kikatiba tumeziweka pamoja ili ziweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo mimi nimepatiwa ile jukumu la kuweza kushirikisha zile tume kwa niaba ya rais na naibu wake. Hii si mara yangu ya kwanza kufanya kazi kwa ofisi ya naibu wa rais. Nilikuwa mshauri wa rais wa sasa alipokuwa naibu wa rais. Kwa hivyo nilikuwa pale kwake nikamshauri, tukafanya kazi pamoja, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu sasa hivi amekuwa nani? Rais wa Kenya. Si jambo zuri hilo jamani? Si Wataita tumebarikiwa? Si Mungu ametumulika tochi? Ati mtoto wenu ameweza kushauri rais, naibu wa rais mpaka akawa rais. Si jambo zuri hilo? Na katika hali hii ya kuweza kuwapatia introduction ya Mbondenyi, ningependa pia leo hii kushukuru Mungu kwa sababu ya mama yangu kwa sababu alinilelea nikiwa standard 1, kuanzia niwe standard 1 mpaka standard 8, Mama Dawai ndio alinifunza nikiwa pale primary school. Kwa hivyo simuona ametengeneza profesa. Kwa hivyo akiwa hapa saa nyingine ninaongea, lakini naongea na uoga uoga, manake sitaki nikosee mama yuko hapa. Alinichuna masikio nikiwa mdogo bwana, msione hivi, alinichuna. Alafu wakati huo tukiwa Ganjoni Primary ilikuwa ni lazima uongee Kizungu. Ukiongea Kiswahili, viboko. Mama asante, umenisaidia. Siku hizi naweza nikaongea Kizungu na naweza nikaandika Kizungu. Kwa hivyo mama, mpatieni makofi. Na mama amesema anaomba kiti na atakuja kuomba kura. Kwa hivyo leo sitaki kuchukua muda mrefu, maanake pia naona hali ya hewa ya anga inaendelea kubadilika, na pia hapa nimeambiwa kuna keki tutakata tule, na najua pia mambo yenu ni mengi kama wananchi, lakini ningependa kuchukua fursa hii kushukuru kila mmoja ambaye aliweza kuhusika kufanya mpangilio huu wa Ruto 10 bila break kuweza kufaulu. Na huu ni mpangilio mzuri kwa sababu mimi naamini kitu kimoja, nyinyi kama wana UDA ndio mlimshika mkono Ruto akaweza kuwa rais wa Kenya, si ndio? Mmeambiwa hapa maneno ya dera kwamba utamu wa dera ni nini? Utamu wa dera ni kufanya nini? Dera letu si tumelivaa, ama nyinyi hamna dera? Mimi lile dera nimevaa sasa hivi nikisimama mbele yenu ni dera linaitwa Ruto, si ndio? Na nyinyi kama wana UDA, dera ambalo mmevaa ni dera linaitwa Ruto. Kwa hivyo tusikie utamu wa kushikilia hili dera, manake hata dera likichafuka wewe utalivua ulitupe kando, si utalifua na ulirudie kulivaa. Sasa kama dera letu limechafuka, manake watu wanaanza kulalamika, oh, mambo hivi mambo vile, manake ni siasa yote hivyo. Tuwaambie kwamba hili ni dera tumelivaa na tutalivaa hili dera kwa miaka 10, na dera letu likichafuka tutalifua na turudi kulivaa. Tuko pamoja wana UDA? Manake tatizo letu kubwa sisi kama Wakenya Ni kwamba huwa tunaamka asubuhi kila miaka 5, tunaenda tunachagua viongozi, na baada ya miaka 2 ama miaka 3 tunachoka na hao viongozi, tunaanza kuongea vibaya na tunaanza kuwatatiza mpaka ile mipangilio ambayo wamekuwa nayo inaanza kutatizika. Naongea ukweli ama nadanganya jamani? Lakini leo hii ningependa kuwaambia Wakenya, hii kasumba ya kuchagua kiongozi alafu baada ya miaka 2 mnaanza kumchafua na kumtatiza iliisha wakati ule wa Uhuru Kenyatta. Kwa huu wakati wa Ruto tutamshika mkono mpaka amalize awamu zake 2 kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Nilipokuwa kwa ofisi yake wakati huo akiwa naibu wa rais, tuliangalia mfumo wa afya ambao ulikuwa unatumika Kenya hii, mfumo wa NHIF. Tukagundua kwamba huo mfumo wa NHIF uko na dosari. Kwa sababu gani? Tuliangalia Mkenya wa kawaida anaambiwa alipe, wewe huna kazi, huna ajira, unaambiwa ulipe 500 kwa NHIF. Kuna mtu ana ajira yake nzuri, anapokea karibu milioni 1, milioni 2 kwa mshahara, lakini kwa NHIF alikuwa analipa shilingi ngapi? 1,700. Kuna usawa hapo? Hakuna. Tukamshauri rais, tukamwambia wakati akiwa naibu, ukiwa rais afadhali tuseme mtu atalipa gharama ya matibabu kulingana na percentage ya kiwango. Mfumo wa NHIF ambao mnaita sahihi SHA ama SHIF umekuja ili hatimaye tukijitokeza kwa wingi, tujiandikishe kwa wingi, tujue watu wangapi wanahitaji huduma za matibabu, itakuwa ni rahisi kwa serikali kufikia mahali ambapo tunasema kwamba kama wewe huna ajira, kama mapato yako ni madogo, kama maisha yako ni magumu, basi wewe kama mwananchi wa hicho kiwango, hii gharama ya kwenda kwa matibabu itolewe ili wewe uweze kupata matibabu kwa gharama ya wale wenye kupata kipato kikubwa. Ni mfumo mbaya ama ni mzuri wa jamani? Kukiwa na mfumo unabadilika, changamoto haziwezi kukosekana. Tuko pamoja? Kwa hivyo nimekuja kuwasihi wana UDA, jambo ambalo tumeanza leo hapa lisiishie hapa. Wewe nenda nyumbani ukaongee, watakukashifu kama kawaida, lakini hata baada ya kukukashifu wewe utaenda pale kama mtume. Si wanasema mjumbe hauawi? Na mtume asiyekenda naenda na ujumbe, na sio ujumbe baadaye utatimia. Wewe nenda pale kama mjumbe, peleka ujumbe, waambie kwa tathmini yako umepiga darubini, umeangalia vile siasa imekaa ya nchi, huoni Ruto akienda, na uanze kuongea injili ya Ruto pale mashinani, ndio ili tuweze kusimama pamoja kama watu wa Taita Taveta, tuwe na sauti moja, tuwe na viongozi wa nguvu, ili tuweze sisi pia kupata maendeleo. Huyu Ruto ambao alikuwa anasema hafanyi kazi, alikuja akatusaidia kufungua kiwanda cha Devki pale Voi. Sasa alifungua kiwanda tangu hii Taita iumbwe mpaka wakati huu, mshawahi kuona kiwanda hata kimoja? Si ametuletea kiwanda? Sasa shida iko wapi jamani? Stima si zimeingia ingia huku vijijini sasa hivi kwa wingi sana. Si hapa juzi transformer mliletewa hapa Wundanyi? Sasa shida iko wapi? Sasa wewe ukiambiwa mtu hafanyi kazi na wewe mwenyewe unajionea kazi inafanyika, si wewe ndo wanakuona ni kama huna macho? Mwenye macho haambiwi tazama. Wakija kwenu waambieni mwenye macho haambiwi nini? Tazama. Kwa hayo machache, singependa kwenda zaidi, manake naona hali ya anga inaendelea kubadilika. Ningependa kusema asanteni sana kwa kujitolea mhanga kuja kusaidia katika huu mradi wa Ruto 10 bila break. Tuendelee kupeleka ajenda ya rais mashinani. Mimi najua kuna wengine mnapenda mpira sana. Timu yako ya Arsenal ikifungwa haimaanishi unahama timu, si ndio? Manu akichapa mabao yao huhami Manu, si ndio? Unasema mimi ni Manu damu, nakufa na Manu. Hata kama unakufa na Manu, kufa na Ruto pia, utaona manufaa yake hapa mashinani. Tuko pamoja? Harambee! Harambee! UDA! Haya, mimi nimekuja leo Wundanyi.
Abiria tena kuambia, japokuwa kuna upinzani mkubwa kumetokea, sijui kina Matiang'i, sijui kina Kalonzo, sijui kina nani, 2027 William Ruto anarudi tena kwa uongozi wa rais. Kumbuka huyu ni mtu aliweza kushinda rais ambaye alikuwa amekaa kwa kiti. Alishinda nani? Rais alikuwa kwa kiti. Na huyo rais alikuwa ana support candidate, very strong candidate in the name of Raila Odinga, si ndio? Sasa kama alishinda rais, akashinda kiongozi wa upinzani na yeye hakuwa rais, sasa hii yuko ndani kama rais, ndio mtamtoa kwa kiti? Ah, tukue serious na sisi pia bwana. Tukue nini? Tukue serious kidogo. Kwa hivyo kujipanga kumeanza saa hii. Simuona Matiang'i alianzia kwake nyumbani jana? Si aliita Wakisii akaongelesha Kikisii? Sisi Wataita pia tuanze kuingia njama yetu moja, tuhakikishe kura zetu zimeingia kwa kikapu kimoja, tuweze kupata ajira kwa serikali, tuweze kupata maendeleo kwa serikali, nchi yetu iweze kusonga mbele kama Wataita. Tuko pamoja? Na mtu asiwateke akili hapa kuambia kwamba Ruto atashindwa. Hiyo ni uongo, ni ndoto ya asubuhi, ndoto ya mchana. Sisi ni Wakenya daima na tutaendelea kubaki kuwa wananchi nini? Wazalendo. Wanasema naishi, natumaini, najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya mwananchi na nyekundu ni ya damu, kijani.